Upande vipi? Marahaba, mmekuja kujikuta tu mnataka kwenda na maji. Kwa hiyo amepungua alfajiri. Kwa usiku waliokuwa kule walivuka. Watu walivuka kwa mguu.
Keke.
Sio choo.
Eh.
Ah, tutaenda.
Eh? Hamna, mbona jana kajaa mpaka katikati hapo, mbona kijaenda?
Wewe jana kimeshindikana kwenda.
Yaani hicho kama kwenda kingeenda jana.
Kienda jana.
Kama anaongezeka. Hapana, kama anakuja mwingine. Eh?
Hili ndilo daraja la mto Muhesi, daraja linalounganisha mkoa wa Mtwara, Lindi, Ruvuma. Liko wilayani Tunduru, kijiji cha Muhesi. Lakini daraja hili lina umuhimu sana kwa sababu ndilo linalopitisha bidhaa hata zile za kimataifa kama makaa mawe, vyakula vitokavyo mkoa wa Ruvuma kwenda sehemu zingine. Daraja hili limeripotiwa kujaa maji tangu asubuhi majira ya saa 2 na kuweza kushindwa magari kuvuka kama unavyo kule ng'ambo ilivyo. Wakule ni wakule na wahuku ni wahuku. Hizi mvua zinyeshazo zimenyesha mfululizo, lakini Haikuishia kunyesha tu hapa Tunduru, bali mvua ilinyesha huko maeneo ya Morogoro, kwa sababu kuna mahusiano makubwa ardhi ya Tunduru na Morogoro, hasa kwenye ile hifadhi itwayo Selous. Huko ndiko kulikotokea maji ya mengi, huku mvua ilikuwa ni ndogo, na baada ya muda watu wakashtukia maji yamejaa na daraja limezidiwa.
Na wakazi wapo wenyewe wanasema mambo hawapo.
Haya. Membe wapi?
Wakazi wenyewe hawako wanasema
Kwa mfano kama kile kini hichi.
eh?
Hamna mamba hapo.
Ah. Kipi unachokisema ilikuwa
Huyo mamba huyo basi.
Hamna mamba.
Lile jicho lile.
Hamna mamba hapo.
mamba hawezi kutokeza vile.
Magari yananenda wanapitaga humu.
Yaani nilikuwa napita huko sasa.
Ya kwenda beach ya.
Ilikuwa pita humu.
Haya mafuriko mto kuja kujaa. Kwa sababu hii maji yalifika mpaka mule, maana yanajionyesha kabisa ule miti. Yanajionyesha kabisa mwanangu
Wewe kama mtu ana mpungu unakuja utie hapa. Kuna mpungu wenyewe kule ukoje? Wewe ulikuwa mkubwa ule. Urefu wake urefu wa daraja inafanana na hiyo. Urefu wa daraja. Ingepatikana tutaweka sijui kitu cha kuzuia. Blaza Msibu huko usiende sana.
Na hii usiku inaweza ikatokea. Upande vipi? Marahaba, mmekuja kujikuta tu mnataka kwenda na maji. Kwa hiyo amepungua alfajiri. Kwa hiyo usiku waliokuwa kule walivuka. Watu walivuka kwa mguu.
Usiku anavuka kwa miguu, mchana anapita.